Mara baada ya tukio hilo ambalo lililoibua taharuki kwenye mitandao ya kijamii, afisa uhusiano kutokea viwanja vya ndege vya AKIA Mulhat Yusuf anazungumzia tukio hilo lilivyokuwa na undani wa tukio hilo.
Leo Jumatano ya tarehe 10 mwezi Mei mwaka 2023, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar ilifanya zoezi la kujiandaa kukabiliana na dharura za viwanja vya ndege za kiusalama, Full Scale Security Contingency Plan Exercise, katika uwanja wake wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume AKIA katika jengo la tatu la abiria Terminal 3 kuanzia majira ya saa 3 hadi 4 kamili za asubuhi, ambalo lilijikita katika utayari wa kukabiliana na tishio la mlipuko, yani bomb threat. Zoezi hili ni mwendelezo wa utekelezaji wa mpango wa dharura za usalama wa anga na takwa la kisheria katika kuendesha viwanja vya ndege linalopaswa kutekelezwa mara kwa mara ili kubaini maeneo yenye udhaifu wa kiusalama kwa nia ya kuchukua hatua za ziada ambazo zinaweza kuimarisha ulinzi kwa kadri tishio linavyoongezeka. Mazoezi ya aina hii hufanyika kwa kufuata taratibu za Shirika la Anga Duniani ICAO, vile vile Mamlaka ya Anga Tanzania TCAA, ambazo zinatuelekeza kuzingatia hali ya usiri ili kutambua utayari wa kukabiliana na hali dharura wakati wote kwa wahusika wote wenye dhamana hizo. Itakumbuka kwamba mnamo tarehe 21 Julai mwaka jana, mamlaka ilifanya zoezi kamili la kujiandaa na dharura za viwanja vya ndege, Full Scale Emergency Exercise, ambalo nalo ni hitaji la kisheria linalotakiwa kufanyika kila baada ya miaka 3. Hata hivyo, kabla ya hapo zoezi hilo mara ya mwisho kabisa katika uwanja wetu huu lilifanyika mwaka 2004. Kwa hiyo, aidha tunavishukuru vyombo vya ulinzi na usalama vilivyoshiriki katika zoezi hili, waangalizi wa zoezi hili, observers wetu, kamati ya maandalizi, wafanyakazi wote wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege pamoja na washiriki kutoka taasisi nyingine zote za ndani na nje ya uwanja ambazo zimeonyesha umahiri mkubwa katika kukabiliana na majanga. Kwa kweli tujipongeze, tunashukuru sana. Mamlaka inapenda kutumia fursa hii kuwatoa wasiwasi na kuwahakikishia wananchi wote kwamba uwanja wetu wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume AKIA upo salama, hakuna taharuki wala ajali yoyote iliyojitokeza.